Na mambo hivi hivi
There are things without, they are impossible.
haiwezekani. Number one, kwa imani yote yanawezekana.
The first thing, by faith, all things are possible.
Number two, kwa kufunga na kuomba.
And secondly, by praying and fasting.
Na Mkristo au mtu wa Mungu asiyejitoa katika kufunga na kuomba
And Christ, or any person of God who don't sacrifice themselves in prayers and fasting,
bado anatawaliwa na utawala wa chakula.
they are still ruled by the rulership of food.
Ni lazima ukishinde chakula moyoni mwako,
You must overcome food in your heart.
ni rahisi kushinda mambo mengi.
It's easy to overcome many things by the grace of God.
Kwa neema ya Mungu, katika jina
In the name of Jesus.
Yesu Kristo, yeye ni mwana wa Mungu.
Jesus Christ, he is the Son of God.
Ingawa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni mtu wa maombi,
Although he is the Son of God, he is a man of prayer.
alikuwa ni mtu wa kufunga.
He was a man of fasting.
Ukisoma kitabu cha Waebrania, maandiko yanasema yeye Yesu katika siku za uhai wake au za mwili
If you read the book of Hebrews, the scriptures are saying, he himself, Jesus, in the days of his flesh,
alimtolea Mungu,
he gave to God.
alimtolea Mungu maombi, dua, pamoja na kulia sana.
He sacrifices himself to God. The prayer, intercession, together with weeping.
Lazima ufike point ujue kujitoa dhabihu mwili wako.
You must reach a point. You know how to sacrifice yourself, your body.